Mimi ninachukua photo sana sana.
Nataka simu yako iko.
Apigie Yesu makofi mara hapa. By show of hands, I want to see those. Mwezi wapigie makofi, naweza nipigie. Wacha tuwaibie. Happy birthday. Tena. Mlizaliwa mwezi mzuri ambao Yesu atasulubishwa na kufufuka. So wacha afufuke ndani mwenu katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo kwa sababu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, tumeweza kuwekwa huru asubuhi ya leo, tunasema ni asante.
Amen.
Majina ni Lea Lukoko, mbarikiwe.
Amen.
Mimi nimeokoka na mpenda Yesu na ninaye tu kwa majina naitwa Rosemary Lukale na mbarikiwe.
Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru kwa umbali ambao ameweza kunifikisha na mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Sula, ukisikia mtu amesula mwenyewe nitajie tu mambo yenye anafanya. Naona gani? Mpatie mic pia azungumze kitu. Lengo la
Haleluya.
My names are Evangelist Justus Gospel.
Majina yake ni mwinjilisti Justus Injili.
I am very much happy to be here
Nimefurahia sana kufika mahali hapa
because of the gospel.
kwa sababu ya Injili.
I want us to go direct to our team.
Nataka sasa niingie sana katika lengo letu.
Our team is in Matthew.
Lengo letu ni katika Mathayo.
Matthew chapter 28 and verse 6.
Mathayo 28 na mstari wa 6.
Praise Jesus.
Haleluya.
The team, it says,
Lengo linasema hivi.
praise Jesus,
Haleluya.
from the cross
Kutoka katika msalaba hadi kwa taji.
to the crown. Let me read verse 6.
Wacha tukasome.
He is not here. He has been raised, just as he said. Come here and see the place he was lying.
Andiko anasema hivi, hayupo hapa maana amefufuka kama alivyosema. Njoni mkaone mahali alipokuwa amelala.
Praise Jesus.
Haleluya.
From the cross.
Kutoka kwa sasa, msalaba ni nini?
Because if what is the cross?
Lazima tujue kwamba msalaba ni nini.
Jesus himself said,
Sasa Yesu mwenyewe akasema,
any to carry his own cross, deny himself.
na huyo mtu lazima
You have decided to follow Jesus.
umeamua kumfuata Yesu, hana shida na hilo.
He doesn't have a problem with you. But what is going to show
Sasa ni nini? Ishara ni gani
that you have decided to follow Jesus?
kwamba umeamua kumfuata Yesu?
When you before resurrection, he was crucified.
Karatasi kabla ya ufufuo alisulubishwa,
Now paying the cost of what he accepted.
akalipa gharama ya kile ambacho alikubali.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The cross here means
Sasa msalaba hapa inamaanisha
accepting the exam.
sasa kukubali ile mtihani.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are in school,
Sasa ukiwa Shuleni unafundishwa,
you are being taught. And it will become to a time,
sasa inafikia mahali sasa mtihani inaja.
exam is coming. Why?
Kwaona katika darasa la watu wanafunzi 40, wakati mwalimu anafunza, kila mtu ako makini kabisa,
In a class of 40 people, when a teacher is teaching, everyone is careful, claiming to be understanding.
akitaka akijifanya kwamba anaelewa, lakini baada ya muda mtihani sasa inawekwa.
But after a certain time, exam is being set. This exam is the cross.
Sasa mtihani huu ndio msalaba,
To come to prove to you
kuja kukuhakikishia kwamba ulichokuwa unakisoma ulikubaliana nacho.
that what you are learning, you accepted it. Now, Jesus was on the cross.
Sasa Yesu alikuwa msalabani, lakini kabla ya hapo alisulubishwa.
But before that, he was crucified. What happened in the crucifixion?
Nini kilichofanyika pale msalabani?
He was tortured.
Aliteswa,
He was persecuted very much.
alisalitiwa sana.
Even many people cried.
Sasa hata watu wengi walilia wakati wa kuteswa na kusulubishwa.
The time of crucifixion, it is not a joke.
Sio mambo ya mchezo.
And that time, you must accept it.
Sasa huo wakati ni lazima ukubaliane nao, kwa sababu sasa ni barabara
Because it is a process that every person on earth
ya kila mtu hapa duniani, ni lazima ipitie.
must go through. You cannot escape crucifixion.
Hauwezi ukaepa kusulubishwa, hata kama haujazaliwa upya, hata kama umezaliwa upya,
Even if you are not saved, even if you are saved, crucifixion is there
kusulubishwa iko hapo
to test your faith.
kujaribu imani yako.
So he was tortured.
Sasa aliteswa, alitukanwa wakati alikuwa anasulubishwa.
He was abused. When he was being crucified, people mocked him.
Watu walimsemea mambo ya uongo na ukora,
Everything was in the mess.
kila kitu kilikuwa kimeharibika.
That time of crucifixion, if we are going through, even the servants can deny you.
Huo wakati wa kusulubishwa, kama unapitia ndani, hata watumishi wanaweza kukukana, hata mke wako anaweza kukutoroka,
Even your wife can run away. The government can imprison you.
hata mataifa, hata serikali inaweza kukupeleka kwenye jela.
Everyone will reject you.
Kila mtu atakukana, hata marafiki wako wa damu.
Even your friends. The time of crucifixion, you will come to know the true people.
Wakati wa kusulubishwa utakuja kujua wa marafiki wa ukweli.
If you want to know the true people,
Kama unataka kujua watu wa ukweli, ni wakati wa kusulubishwa.
the time of crucifixion. That the time of crucifixion, who was the front line,
Ile wanafunzi wake aliyekuwa kielele na mbele mbele alitoroka mbio.
ran away. Do you know Peter?
Na unajua
Peter is representing evangelist like me.
Petero anamwakilisha mwinjilisti kama yeye.
Peter is representing an apostle like you.
Petero anawakilisha mtume kama wewe,
He's representing a pastor like you.
anawakilisha mchungaji kama mimi na wewe, lakini alitoroka mbio, alimkana Yesu akisema simjui.
But he ran away. He denied Jesus. He said, this hour, it is not an hour of a joke.
Alisema hiyo wakati sio wakati wa michezo.
Imagine the pastor running away.
Hata mwinjilisti na mtume wanatoroka mbio.
The pastor has been telling you,
Yule mchungaji ambaye alikuwa anakuambia simama imara katika imani, utashinda kila kitu.
stand firm in faith. You will overcome everything. When that hard time comes,
Wakati mgumu unapofika, anakuwa wa kwanza kutoroka mbio.
he is the first person to run away. In the time of crucifixion, even your children can deny you.
Wakati wa kusulubishwa, hata watoto ambao ni wazao wanataka kutoroka, unabaki peke yako.
You remain alone. You don't start blaming the people.
Usianze kulaumu watu, usianze kuanza kuwaza.
You don't regret. But you have to stand firm in your faith.
Kinafaa usimame imara katika imani.
It's a process
Sasa ni njia ya kila mtu inafaa apitie.
every person must go through. After crucifixion,
Baada ya kusulubishwa, alikufa na akasema
he died. And they said he was in a position to save people.
alikuwa mahali pa kuokoa watu, lakini sasa tena hawezi akajiokoa mwenyewe.
But now he cannot save himself. Now look at him.
Sasa angalia, yeye amekufa, alikufa.
He has died. He died. And the people were very much happy, saying he was going everywhere resurrecting people.
Sasa watu walifurahia wakisema alikuwa akizunguka kila mtaa akifufua watu,
He was going everywhere telling the people
alikuwa akienda mahali akiambia watu ufalme wa Mungu waja,
the kingdom of God is near. But now he cannot save himself.
lakini tena hawezi akajiokoa mwenyewe.
They abused him that time.
Walimtukana sana hiyo wakati,
And
Zito ili kuwekelea juu ya kaburi lake ile jiwe ambalo mngine hata kama ukibeba jiwe gani hawezi ukaiondoa.
to put on his tomb. A stone that no one can remove. What was the meaning?
Maana yake ni gani?
To tell the people that this person is finished.
Kuambia watu kwamba huyu mtu sasa tumemmaliza.
So they put the stone on the tomb
Sasa waliweka jiwe mzito katika kaburi lake
and they put the soldiers to surround the tomb.
na wakaweka wakiambia watu sasa hayupo tena.
People, he is no more. But when the time was continuing,
Lakini wakati muda unaposonga, waliona miujiza, waliona miujiza.
they saw miracles. They saw miracles. It came to a time, the woman who were walking with Jesus,
Ilifika wakati yule mwanamke aliyekuwa anatembea na Yesu alienda kutembea ile kaburi.
they went to the tomb. When they reached there, they saw an angel sitting on the tomb.
Wakati alipofika, waliona malaika ameketi juu ya lile jiwe, na malaika akawaambia, sasa hayuko hapa tena, ameshafufuka.
And the angel told them, "He is not here. He has risen. Go and tell the disciples that he has risen."
Ende kaambia wanafunzi kwamba ameshafufuka.
The soldiers who were there, they were shocked.
Na walinzi waliokuwepo walishangazwa sana, hata Mafarisayo waliokuwa pale wakimtesa Yesu, baada ya kupokea ujumbe kwamba ameshafufuka, walisema hii ni ya kushangaza sana,
The Pharisees, the people who persecuted Jesus, after receiving the news that he has risen, they said, "This one is a shock. It is going to make us to look like fools."
inaenda kutufanya tukae kama wajinga.
They called the soldiers there and they told the soldiers,
Waliita walinzi pale na wakaambia walinzi wake, walikuja na kumuiba, hakufufuka tena.
they came and stoned his body. He did not resurrect. And that news, it is still there in Israel.
Na sasa hiyo ujumbe bado iko pale Israeli, watu bado wako katika imani kwamba hakufufuka tena, kwamba wanafunzi walikuja kabla hajafufuka.
People that still believe that he was not resurrected. That the disciples came, he was risen. Crucifixion.
Kuna kusulubishwa, kuna kuzikwa tena, haleluya, alafu tena kuna kufufuka.
Burial then. Praise Jesus. And then he was risen. But it was a very painful story
Lakini ni historia ambayo ni uchungu sana,
that even the servants who are following him,
kwamba hata wale watumishi waliokuwa wanamfuatilia walitoroka hiyo wakati.
they ran away from him. In your time of crucifixion,
Wakati wa kusulubishwa kwako,
ask the wife of Job.
tafuta mke wa Ayubu muulize.
He was a very good worshiper.
Alikuwa mwanamwabudio mzuri sana,
But in the time of crucifixion,
lakini wakati wa shida na taabu
he said, "You know, I am not ready."
alisema hapana, hapo siko tayari.
A worshiper,
Sasa mwana maabuduo, mtu ambaye anaamini,
a believer who was very serious with the gospel,
ambaye alikuwa anamaanisha katika Injili
in the time of death
kali wakati wa kifo na wakati wa kuzikwa alikataa Yesu.
and in the time of burial, they denied Jesus. The wife of Job could not stand the crucifixion.
Mke wa Ayubu hangestahimili kusulubishwa.
Praise Jesus.
Haleluya!
Who is here ready for crucifixion?
Wangapi ambao wako hapa na wako tayari sababu ya kusulubishwa?
Who is here is ready for crucifixion?
Nani ambao wako hapa na wako tayari kwa kusulubishwa?
Raise up your hand.
Inua mikono yako basi. Wacha. Kama nikikosa kusimama imara, itakapofika hiyo wakati
When that time comes, I become the first person to deny Jesus.
nitakuwa wa kwanza kumkana Yesu.
But that process is there.
Lakini hiyo nafasi bado iko pale.
As long as you are living on this world,
Mradi tu unaishi katika dunia hii,
crucifixion is a must.
kusulubishwa,
You will be crucified at your family.
utasulubishwa sababu ya familia yako,
You will be crucified at your place of work.
pale mahali pa kazi utasulubishwa tu
You will be crucified at where you are living.
mahali.
The people now,
Sasa nini ambayo inafanya watu
to come to Jesus, crucifixion.
kwa sababu ya kusulubishwa?
Now the 72 disciples,
Sasa wanafunzi 72, watu ambao nakuelezea, hao walikuwa watumishi 72.
the people I'm telling you, these were servants. 72. When the time of crucifixion came,
Wakati wa kusulubishwa ulipowadia, sasa 60 kwao walisonga na kusema
60 of them, they said, "We are not ready for crucifixion."
hatuko tayari kwa kusulubishwa.
These were bishops.
Sasa hawa walikuwa askofu,
These people, they were popes.
hawa watu walikuwa mapapa, hawa watu walikuwa mareverends wakubwa, mitume, wachungaji, wainjilisti.
These people were cardinals, apostles, pastors, evangelists. They said,
Walisema
Left you in the time of crucifixion?
Ni watu wangapi ambao walikuacha wakati wa kusulubishwa?
I know many people you are here.
Ninajua kwamba watu wengi ambao wako hapa, wakati wa kusulubishwa watu wengi walikukana na kutoroka.
In your time of crucifixion, many people left you. Some people here, in your time of crucifixion,
Wengine wenu hapa, kwa wakati wa kusulubishwa kwenu,
maybe your husband or your wife left.
historia ambayo ni ya uchungu sana.
For example, our brother Joseph, he was sold by his brother.
Kwa mfano, ndugu yetu Yusufu aliuzwa na ndugu zake, na ni jambo la kushangaza sana.
Very painful story. Before he became the prime minister,
Kabla ya kuwa waziri mkuu, alitupwa katika shimo ndani kabisa.
he was thrown in a hole. People persecuted him.
Watu walimsaliti kabisa, lakini wakati ulipofika
But when the time came and he became a prime minister,
na akakuja kuwa waziri mkuu,
the people who persecuted him,
wale waliomtesa walimjia,
they came to him. They bowed down.
wakapiga magoti yao.
And he ran away to the caves.
Alitorokea pale mafichoni wakati wa kusulubishwa, hata nabii anaweza kutoroka.
The time of crucifixion, even a prophet can run away. Elijah, a very great prophet,
Elijah ambaye ni mtumishi mkuu alitoroka, akaenda kujificha mafichoni akisema, Bwana, usiniue hata
he ran away, going to the caves, saying, Lord, don't even kill me. I am the only prophet remaining.
ni mimi tu ndio nabii ambaye nimesalia.
Look how Jezebel is looking after me.
Angalia vile huyo Jezebeli ananiangalia.
Praise Jesus.
Haleluya.
He went to hide in the caves.
Alienda mafichoni.
A prophet also prophesying to great people.
Nabii ambaye alikuwa anatoa unabii kwa watu wakuu,
Why is it that he ran away?
mbona alitoroka?
Crucifixion.
Sababu ya kusulubishwa.
He ran and hid in the caves.
Alitoroka na akaingia mafichoni.
Start telling God. Crucifixion.
Wakati wa kusulubishwa, nataka nikuhakikishie ndugu yangu, dada yangu,
I want to assure you, my brother, you will not get the people clapping for you.
hautaona watu wakikushangilia.
People that will be mocking you.
Watu watakuwa na kusengenya, watu watakuwa na kutusi.
People that will be abusing you. It is not a joke.
Sio kitu ya mchezo.
The wife you are sleeping with in the same bed
Yule mke wako ambaye analala naye kwa kitanda kimoja, hata atakukana.
will even reject you. He told Job, I am not ready to continue worship.
Alimwambia Ayubu, siko tayari sababu ya ibada.
Who was that one?
Huyu na alikuwa nani?
The wife of Job.
Mke wa Ayubu.
The time she was eating very well,
Wakati alikuwa anakula vinono vizuri, alikuwa anasifu Yesu.
she was praising God. God of wonders.
Mungu wa miujiza.
God is doing miracles.
Unatenda miujiza hapa Bwana.
Because that time, everything was perfect.
Sababu wakati kila kitu kilikuwa shwari,
But when the crucifixion came,
lakini wakati wa kusulubishwa ulipofika, alisema hapana.
she said no. Even in this church now, when crucifixion comes now,
Hata kwa hii kanisa siku hizi, wakati wa kusulubishwa unapofika sasa, hatuna hapa mlango hapa, lakini malango zitakuwa hapa.
we don't have a gate here, but a gate will be there. When someone comes here,
Wakati mtu anapokuja hapa, mchungaji ako hapo, kusulubishwa.
where is the pastor? Everyone, an exam must come to your life
Mtihani lazima ije katika maishani mwako kuangalia
to check if you have really understand what you have been taught
kama kweli umeelewa kile ambacho umefundishwa na kama uko tayari kwa hiyo mafundisho.
and if you are ready for it. The cost of everything,
Sasa gharama ya kila kitu unapokubaliana nacho, hakuna kinaweza kukutikisa.
if you accept it, nothing can shake you. That's why when you want to get married,
Kwa sababu unapotaka kuoa, mchungaji anakupatia ushauri.
a pastor tells you, are you ready for the cost of marriage?
Je, uko tayari kwa gharama za ndoa?
In the hunger, are you ready?
Katika njaa uko tayari kwa kusalitiwa?
In the persecution, are you ready?
Uko tayari
In everything that is bad, are you ready?
kwa kila kitu ambacho ni kibaya? Uko tayari?
Everyone says, I'm ready.
Na kila mtu anainua mkono anasema, hapa niko kwa ndoa.
I have never seen someone denying,
Hakuna sijawahi kutana na mtu akikana
I am not ready to go and sleep hungry.
ati siko tayari kwenda kulala njaa,
I am not ready to go and sleep in a house that does not have a mattress.
kwamba siko tayari kwenda kulala kwa godoro, kwa nyumba ambayo haina godoro.
If someone wants to get married, even he can sleep on this floor.
Mtu anapotaka kwenda kuolewa anaweza kulala kwa hii sakafu, ako tayari sababu ya gharama za ndoa.
He is ready for the cost of marriage. But when it comes to the gospel,
Lakini inapofika wakati wa Injili, huyo mtu hayuko tayari.
that the person is not ready. The person who is ready for the job,
Mtu ambaye ako tayari sababu ya kazi,
if In Athi River, payment 40,000.
Pale Athi River, ama mshahara na 40,000,
But you must be reporting 5:30 in the morning.
lakini hapo uko pale asubuhi mapema 5:30
And you are living at Kibera here.
na unaishi hapa Kibra,
You will find many people reporting.
utakutana na watu wengi wameshafika kwa mlango na wenye bosi ako hapa, watafika mapema sana.
They will report it there. Even you understand, you will report it there.
Hata kama uelewe utafika pale.
You are ready for the cost of your job.
Uko tayari kwa gharama za kazi,
You are ready for the cost of your marriage.
uko tayari kwa gharama za ndoa,
You are ready for the cost of politics.
uko tayari kwa gharama za siasa.
You can decide to remove the rain,
Unaweza ukaamua kuondoa, kung'oa reli na kuitupilia mbali kabisa.
kung'oa reli, and throw it away. You are ready for the cost of any politics.
Uko tayari kwa gharama zote za siasa zozote, lakini hauko tayari kwa Injili.
But you are not ready for the gospel. That person is not serious.
Huyo mtu hamaanishi kama uko hapa
If you are here, you are ready for the cost of marriage.
na uko tayari kwa sababu ya gharama za ndoa,
You are ready for the cost of your job.
uko tayari sababu ya gharama ya kazi,
You are ready for the cost of your nation.
uko tayari na gharama za taifa,
But you are not ready for the cost of the gospel.
lakini hauko tayari kwa kubeba gharama za Injili.
Then you are not ready for salvation.
Sasa wewe hauko tayari kwa Injili na wokovu.
Praise Jesus.
Haleluya.
Then after crucifixion, then he was resurrected.
Na baada ya kusulubishwa, sasa akafufuka na watu wakaanza kushangilia.
And many people celebrated. In the time of crucifixion, people shouted.
Wakati wa kusulubishwa watu walishangilia.
Once you overcome your crucifixion,
Wakati unaposhinda kusulubishwa kwako, waliokusengenya, watu ambao waliokutusi, waliokukana wewe, watakuja kwa kwanza kusema, huyu ndio mchungaji wetu, huyu ndio kanisa letu.
the people who mocked you, the people who abused you, the people who rejected you, they will be the first person to say, this is our pastor. This is our church. This is our life. The pastor overcome crucifixion.
Wakati mchungaji anashinda, alafu anaja na pesa, anasimama na kusema,
And he comes with the money and he says, I want to pay school fees here.
nataka nilipe karo hapa na niko tayari kulipa.
I am ready to pay. If you lack any school fees, the first person to say amen,
Kama hauna karo, ule mtu wa kwanza kusema amina ni yule ambaye alitoroka mchungaji wakati wa shida.
the person who died the pastor. Praise Jesus.
Haleluya.
After you have passed the exam,
Baada ya kupita mtihani,
then you need a crown.
sasa unahitaji taji.
From the cross to the crown.
Kutoka kwa msalaba hadi kwa taji.
Any student in school who pass the exam, everyone knows here is given a crown.
Mwanafunzi yote shuleni aliyepita mtihani, kila mtu anajua hapa kwamba lazima avishwe taji.
At your place of work, if you do good, you are given a crown.
Pale mahali pa kazini, unapofanya vyema ni lazima uvishwe taji.
In your family, if you do good, they give you a crown.
Pale kwenye familia yenu, unapofanya vyema lazima kuvalishe taji.
Even in a nation, if you are a leader and you are doing good, you are given a crown.
Hata katika taifa, kama wewe ni kiongozi na unafanya vyema, ni lazima upewe kitu.
How about in Christ?
Sasa hapo kwa Yesu je?
But you must overcome.
Lakini lazima ushinde, lazima upite mtihani.
You must pass exam. Then you are going to be given a crown.
Sasa hapo unaenda kuvalisha taji.
Who is here ready for the crown? Raise up your hand.
Nani ako hapa ako tayari sababu ya taji? Ainue mkono.
Who is here? Just raise up for the crown.
Wewe inua tu mkono sababu ya taji.
I'm seeing everyone raising the hand.
Ninaona mikono zote zimeinuliwa juu pamoja na miguu, lakini eneo hili kabla ya taji kuna msalaba.
But understand this one. Before the crown, cross. You said you are not ready for the cross,
Ulisema kwamba uko tayari sababu ya msalaba,
but now you are raising, you are ready for the crown.
lakini sasa unasema kama ni taji niko tayari.
When I asked the question, who is ready for the cross?
Nilipouliza swali, nani ambaye ako tayari sababu ya msalaba?
Two people raised up their hand.
Watu wawili waliinua mikono.
When I have asked the question, who is ready for the crown?
Niliporudia kuuliza swali lingine, nani ako tayari sababu ya taji?
Everyone is raising up their hand.
Miguu na mikono zote zimeinuliwa juu.
What can we say now?
Sasa tukasema nini? Mambo ni mengi.
I want to conclude my message.
Nataka sasa kumalizia ujumbe wangu.
I want to tell you, if you are in salvation, you must pass through crucifixion.
Nataka nikueleze jambo. Ukiwa katika wokovu, ni lazima upite katika kusulubishwa.
If you fail, you become the 60 who ran away.
Ukianguka unakuwa miongoni mwa wale 60 waliotoroka.
If you fail, you become like Job's wife.
Ukianguka unakuja kuwa kama mke wa Ayubu.
If you fail, you become like Demas the
Ukianguka Ukiwezeshwa unakuwa kama Yusufu, unakuwa kama Shadraka Abednego,
you become like Joseph. You become like Shadrach and Abednego. You become like Stephen.
unakuwa kama Stefano Dikoni ambaye ni Stefano,
You become like Paul and Silas.
unakuwa kama Paulo na Sila, unakuwa kama sasa Yesu mwenyewe.
You become like Jesus himself. But you must pass.
Lakini lazima upite, ni lazima upite.
You must pass. If you fail exam in a school,
Kama utaanguka, kama ukianguka mtihani shuleni, kanisani, unataka uanguke tu mtihani unataka, alafu sasa unajificha kwa kusema neema inatosha Bwana.
you want to fail exam and you hide by saying, the grace is sufficient. But at the school, the grace is not sufficient.
Lakini shuleni neema haionekani hapo, lakini katika kanisa neema inatosha Bwana.
But in the church, grace is sufficient. Who is ready for the cross?
Nani ako tayari sababu ya msalaba sasa?
Who is ready for the cross?
Nani ako tayari sababu ya msalaba? Kupelekwa katika jela sababu ya serikali.
Are you ready?
Uko tayari
In anything that is very bad,
kwa kila kitu ambacho ni kibaya kinapokujia kwa wakati wa sulubisho?
in the time of persecution, you don't blame a church.
Usilete lawama kwa kanisa, usilaumu mchungaji.
You don't blame a pastor. You don't regret.
Hapo sasa hakuna jambo la kufanya ushtuke.
Jesus concluded by saying,
Sasa Yesu anatamatisha kwa kusema,
happy are those people
heri wale
who are persecuted because of the gospel.
wanaoteswa sababu ya Injili.
If you are persecuted because of the gospel,
Kama utateswa sababu ya Injili,
there is no problem.
hakuna shida.
Don't regret.
Usiwe na jambo la kushangaza wewe, usilaumu mtu yeyote.
Don't blame any person. But if you are going to be persecuted because of your sin, then you need to repent.
Lakini kama unaenda kuteswa sababu ya dhambi zako, hapo naye lazima utubu.